Mheshimiwa Gogoyo, waheshimiwa wabunge, wazee, viongozi wetu wa jamii ya Maa, hamjambo? Enda supa pooki, Meisisi Yesu. Hamjambo viongozi? Mimi niko na furaha tele kukaribisha nyinyi hapa Wamunyoro. Hapa ndio sublocation ya Sagana, Hobe location, Ruguru division, Mathira West sub-county katika kaunti ya Nyeri, na hapa ndio nyumbani, pahali nimezaliwa, nimeishi, na niko na furaha sana kumwambia karibuni nyumbani. Ya pili, tutoe hii. Iwekwe juu yake. Hiyo Wamasai mtaniumiza sana. Asante mama. Mimi, asante. Nataka kusema hii ni heshima kubwa sana kwangu kama kiongozi. Oh, ya Samburu. Haya. Asante sana. Asante sana. Thank you. Asante mama. Asante sana, thank you. Mimi nataka kusema kwa niaba yangu na mama Pastor Dorcas na watoto wangu, natoa shukrani kwa viongozi wa Maa kwa ile heshima mumenipatia kunitembelea hapa nyumbani. Hii ni heshima kubwa. I don't take it for granted. Na nimeshukuru sana na nimefurahi sana. Mimi nilituma ujumbe kwa pitia kwa senator, nikaomba viongozi wakuje tuketi, kwa sababu niko na ujumbe kutoka kwa jamii ya Mlima Kenya. Na nimekuwa nikiulizwa na wazee kama nimefikisha ujumbe, nikakuwa na kazi mingi. Sasa siku tatu nimekuwa Meru, ndio nikamwambia Senator Seki, kwa sababu nitafika jana jioni, wazee na viongozi wakikubali wafike hapa leo Jumatatu, ndio niwapatie ujumbe. Sisi watu ya Mlima Kenya ni waungwana. Sisi ni watu honest na sisi ni watu fair. Huyu William Ruto alikuwa na matatizo sana na sisi mwaka wa 2007. Tukakuwa na vita, watu wetu wakauawa, watoto wakachomwa kanisani. Lakini Rais Uhuru Kenyatta akatuambia ndio turudishe amani na tupange mambo yetu mbele, tusahau iliyopita, tumsamehe na watu wake, tuketi tufanye kazi pamoja. Akakuja, akaunga Rais Uhuru Kenyatta mkono mwaka wa 2013, akakuwa rais wa Kenya. Akarudi, akamuunga mkono 2017, akaendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi kama jamii tukamwambia William Ruto, sisi ni watu ya shukrani, na sisi tutarudisha mkono na tutakuunga mkono ukuwe rais. Hapo katikati wakakosana na Rais Uhuru Kenyatta. Na Rais Uhuru Kenyatta akatuambia, hapana, huyu jamaa ni mwizi.
Jamaa, mkichagua yeye mtalia machozi. Uhuru Kenyatta akajaribu kuongea na sisi, tukakataa. Tukasema hapana, sisi ni jamii ya shukurani na sisi ni watu ya kuweka ahadi. Tulimwahidi William Ruto tutamsaidia akuwe rais wa Kenya. Tafadhali Rais Uhuru Kenyatta, hata kama ni mwizi ni wetu, hata kama ni kichwa ngumu, tuko na ahadi. Mimi mwenyewe nilikuwa personal assistant wa Uhuru Kenyatta miaka mingi. Akaniita, akajaribu kuniambia, nikamwambia hapana. Mimi sitaki jina ya jamii yetu iharibike, ionekane kama sisi ni watu wadanganyifu, watu ya kutumia watu vibaya. Hata kama hii mtu ni mbaya, hata kama ni mwizi, tutaketi naye vile yako, wacha tulipe deni, wacha tutimize ahadi. Uhuru Kenyatta akasema tuunge Raila mkono, na mimi nikasema tu support William Ruto. Kura yetu tukakawanya, milioni 4 nikapeleka kwa William Ruto, 1.3 Uhuru akapeleka kwa Raila, William Ruto akakuwa president. Mimi ndio niliongoza kampeni yake hapa kwa mlima na mali yangu, na nikafanya kazi mingi sana, akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kufika pale ametugeuka. Hata nilikuwa nadhani kama ni mbaya atavumilia sisi mwaka 5, afiche makucha tumchague te. Hakuvumilia, akaanza kutesa watu ya mlima from day one. Alikuwa ile mambo ya 207 hajasahau, alificha tu makucha atutumie tufukishe yeye. Akichapa hata kile kisu cha uongozi aitumie kumaliza sisi kama jamii. So mimi nikiwa pale kama naibu nikaanza kuona dalili. Akafuta watu wetu kazi, akaharibu biashara zao, akanyang'anya watu mashamba huko Kiambu. Huyu mtu akiona shamba halali. Sasa mimi nikaanza kuona hatari. Siku moja nikiwa pale Nyandarua, nikaambia watu wetu, nimeangalia mimi naona giza. Mlisikia nikisema? Sema mimi naona giza. Akafurusha sisi. Uongozi wake ukaanza ni wizi na kupora mali ya Kenya, vile Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia. Watu wakaanza kulia vile Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amesema. Sasa mimi nikajiuliza, hii shida yote nimeweka watu wetu, what do I do? So mimi nikang'ang'ana na yeye nikiwa pale. Akijaribu kufuta mtu kazi, mimi nakataa. Akijaribu hii, mimi nakataa. Wabunge yangu wote, maseneta, akawapatia pesa wanipige na wapige jamii. So ikafika kiwango sasa nikaanza kumwambia hapana. Sasa kiliumana wakati ya finance bill. Mimi nikaenda pale kwa baraza la mawaziri nikamwambia, mimi rais, nimesikiza Wakenya na hii maneno ya finance bill wamekataa. Tafadhali tuachane naye. Akasema bana, mimi ndio rais. Ile mimi nataka ndio itafanyika. Wabunge ni wangu na niko na pesa ya kuwapatia, itapitishwa. Wewe hapana pinga serikali kutoka ndani. Nikamwambia rais, lakini si watu ndio walituchagua. Kama wanasema hawataki na ndio wakubwa wetu. Akasema wakubwa ya nani? Mimi ndio rais. Ai. Mimi nikasema basi, mimi nataka karani wetu kwa baraza la mawaziri andika hapo, nimekataa. Hii maneno haitaendelea na watu watakataa. Na kwa sababu tuko tu hapa, hakuna mahali tunaenda, andika hapo. Ikaandikwa minute, Riggy G amesema haiwezekani. Imeenda kimeumana, Wakenya wamekataa. Amerudi amesema nimekubali. Sasa pahali tumepitana kabisa ni uamuzi ya kuua watoto. Mimi nikamwambia rais, mimi ni Mkristo, mimi ni mzazi, mimi ni bwana ya pasta, siwezi kubaliana na wewe. Eh?
Yeah. Siwezi kubaliana na wewe kuua watoto. Damu ya watoto haiwezi mwagwa mimi nikiweko. So mimi hiyo nimekataa. Akakogombanisha kila mtu, mkutano ya usalama ikaitwa, akasema nisiitwe, ikapitisha watoto wauawe. Tarehe 25 mwezi ya 6. Ndio mimi nikaenda Mombasa. Baada ya kuongea nikaitana. Si mnakumbuka? Na mimi ni naibu wake, kwa sababu mimi si muoga. Watu wakajaribu kuniambia hapana, wewe kama rais ameongea usiongee, lakini nikasema ile ameongea sikubaliani naye. Lazima mimi kama kiongozi nitoe mwelekeo. Mimi nikaita TV nikasema hiyo maneno nimekataa. Hiyo watoto hapana wahuni. Hawa ni watoto wangu. Those are my sons and daughters. And they have a right to be heard. And I disagree with what William Ruto has done. Sasa kutoka hapo sasa kikaumana kati ya mimi na yeye. Sasa tutakuwa hatuongei, tunaongea na message. Akitaka kuniambia kitu na mimi namjibu. Tukiwa mkutano yeye akinitukana, mimi namtukana. Si ndio? Sasa tena mimi nikamketisha chini. Hapo mbeleni ameanza mambo ya Moi ya kugawanya jamii yangu. Yeye ameunda jama kugawanya Wameru na Waembu, anawaambia hao nyinyi ni Mount Kenya East, hao Wakikuyu ni Mount Kenya West. Sasa mimi nikaona hatari. Kura yetu inakuanga na nguvu ikiwa Chodomo. Sasa nikaona huyu jamaa vile anaendelea, nikamketisha chini. Nikamwambia wachana na hii maneno, sitakubali. Usijaribu kugawanya sisi. Akaendelea. Akatoka hapo anaita vijana, anawapatia pesa. Chukua ndege na pesa ya maharambee 5 million, zunguka, pigana na huyu Riggy G. Anaita kijana kutoka Murang'a, anamwambia wewe ndio utakuwa rais 2027. Kijana kichwa yake inaharibika, anaanza kuzunguka. Anaenda Kirinyaga, anatafuta mama hapo governor, anamwambia wewe ndio utakuwa rais. Kichwa yake inaharibika. Nasikia? Anaenda Nakuru, anatafuta governor, wewe ndio utakuwa rais, kichwa yake inaharibika. Hii urais ana promise watu zaidi ya 10 na kuwapatia pesa na ndege wazungu, ndio waharibu uhusiano ya watu ya mlima. Mimi nikamkatisha chini. Nikamwambia wewe, hao watu ya mlima hawapendi usaliti. Wewe ulifaidika kwa sababu hawataki usaliti. Walipoona kama Uhuru Kenyatta anakusaliti na wewe si mtoto wao, wakapiga mtoto wao Uhuru Kenyatta, wasimame na wewe kwa sababu ya usaliti. Wewe ukisaliti mimi na hii jamii, watakuumiza mara 100 vile waliumiza Uhuru Kenyatta. Anasema bana, mimi bana wewe, nimekuwa hapa 35 years. Mimi niko na umaarufu, naelewa wewe unanifundisha nini? Mimi najua hii Kenya. Nikamwambia Kenya unajua, mimi sijui Kenya, lakini mlima mimi najua. Na hii mlima wewe si mmoja wetu. Hata kama tulikupigia kura tunakupenda, you are not one of us. Hii watu hujui hawa watu. Mimi ndio nawajua, mimi ni mzee. Akaenda akaita hii kijana ya Kikuyu, hii vijana dogo dogo ya Serelak. Oh, iko wewe wachana na hiyo mtu. Hiyo mtu wewe ndio ulijileta mlima. Huhitaji huyu mtu kwenda kwa mlima. Wewe si ulijileta ukajitafutia. Kama ulishinda Uhuru, huyu ni nani? Wachana na hii mtu. Tufukuze hii mtu. Mimi nikaita yeye nikamketisha chini. Nikaita kijana moja ya Murang'a alikuwa anapeleka tukiwa na yeye hapa. Wewe kijana, huyu DP ananiambia ati mimi nakutumia kuhangaisha yeye. Mimi nimekutumia? Kijana sema hapana. Unajua wewe sema ndio. So kaongea, nikamwambia rais, acha niongee na hii kijana kinyumbani. Akiwa ameketi hapo. Nikamwambia wewe kijana, hii mtu hapana mtu mzuri. Kama ameketi hapo. Kinyumba? Hii mtu anakutumia vibaya. Na huyu mtu atakuja kuacha wewe kwa mataa. Tafadhali nakuomba kijana, wewe ni kijana mdogo. Wacha mimi nikulee pole pole, utakuja kuwa mtu kwa hii Kenya.
Kwa mabavu yangu, vile Uhuru alikaa na Mwai Kibaki, akajificha hapo kwa Kibaki, akakuja kuwa rais. Mimi nitakusaidia, lakini mtu anakutumia kugawanya jamii. Nikamwambia rais, nimemwambia sasa nikitoka akwambie vile mimi nikatoka nikae. So tukiendelea pale mbele, akaniita, wewe sasa unataka kuharibu nini? Nikamwambia sasa nataka nikuongeleshe for the last time na sitakuongelesha tena. Hii mlima vile unaenda itakuacha, na ikikuacha haitarudi. Na hii mlima inakaa kama gari ya Eastleigh. Akaniuliza gari ya Eastleigh ni kusema nini? Nikamwambia ukitaka kwenda Eastleigh upandie pale Koja Mosque, ile Nation House ya zamani, hiyo gari inakuwaga namba 9. Unaingia, unapita pale Globe Roundabout ni namba 9 tu. Unafika Ngara ni namba 9, Pangani namba 9, Mlango Kubwa namba 9, St. Teresa namba 9. Ukifika pale stage ya Eastleigh ya zamani, gari ile ile, driver yule yule, hiyo namba 9 inapinduliwa inakuwa namba ngapi? Naambia hii watu mimi nawajua. Ile siku watageuka wewe, uongozi wako utafika mwisho. Mimi nikamuuliza, akaitwa na huyu mtu ya Nisa anaitwa Nurudin Haji. Kaambiwa wewe tafuta Raila. Ukiwa na Raila na hii watu yake huhitaji watu ya mlima. Tafuta Raila. Sija akaenda kutafuta Raila. Sasa Raila ni mtu ya kula milioni 1. Ile yake ya Waluo. Hii Wakamba wameondoka, Wakisii wameondoka, Waluhya wameondoka. Sasa nikamuuliza, Wamasai wameondoka. Kamuuliza, wewe umewacha kula milioni 5 unafuata 1 million na unasema uko na umaarufu ya 35 years experience. Mwambia sawa sawa, tuendelee. Sasa the rest is history. Sasa kufika pale ndio nimwambie kwa nini nimeambiwa na jamii nimuite. Huyu William Ruto isipokuwa ni kura ya mlima angekuwa rais wa Kenya. Kweli ama uongo? Na alishinda na kura 200,000 peke yake. After mlima imempatia 4 million. Amepeleka mimi pale National Assembly na Senate. Ma TV yote Kenya, dunia. Watu ya mlima wameuliza, huyu William Ruto tulichagua ametuaibisha kama jamii. He has humiliated us. Tumepata aibu hatujaona tangu hii dunia iumbwe. Tumeaibika. Ameunganisha kila mtu kutupiga na kutuumiza na kutuaibisha kama community. Watu wangu, jamii yangu walikuwa na uchungu. They don't know what to do. Vijana wakaniambia wanataka kutoka kuvuka barabara, nikamwambia hapana. Wewe ukikasirika uimbe, utoe makasiriko kwa hiyo makasiriko, tutajua what to do with it later. So mimi nimerudi hapa chini ya ile miti. Nimeita wazee, watu ya biashara, watu ya kanisa, tumeketi. Ameniambia wewe, sikia. Mambo ya hii mtu anaitwa William Ruto tumemalizana naye. Na wewe ukirudi huko tarudi peke yako. Sasa anataka kuunganisha majamii kutupiga. Sisi tuko na shukrani na jamii ya Wakamba na Wamaa. Sababu saa ile William Ruto ametoa jamii nguo, tumekaa uchi. Wakamba na Wamaa wamechukua blanketi wakatufunika. Huyu Senator Seki aliitwa na William Ruto akapewa shilingi milioni 20 anifukuze, akasema hawezi. Huyu Ngogoyo na Parashina walitishwa watafungwa, wakasema hawawezi. Mimi nikaambiwa niite nyinyi na jamii nitoe na nirudishe shukrani ya watu wa mlima Kwa jamii ya Wamaa kwa kufunika sisi uchi. Namba 2 akaniambia, wewe ni kiongozi wetu, usikubali William Ruto agawanye mlima. Namba 2, anaunganisha majamii kutupiga, tafuta marafiki. Na rafiki wa kwanza tunataka utafute, tunataka ufuate mwenendo wa Rais Mwai Kibaki. Mwai Kibaki alipokosana na Moi, alienda akatafuta John Keen na marehemu Parapai. Wakaniambia hao watu ya Maa ni kama sisi, hawana haramu na hawana dhuluma, ni waungwana na ni watu straightforward. Wewe kwenda tafuta urafiki na jamii ya Maa. Na wakaniambia hao Maa, sisi ni mashemeji, tunaoana, tumefanya biashara pamoja, si ndio? Hata juzi hii maneno ya kazi ndio imekuja, Maa hapana kazi, hao ni mashemeji wetu. Hai shemeji, shemeji hai, mashemeji hai, si nyinyi ni mashemeji wetu? Mimi nasema, mimi nikaambiwa niite nyinyi na jamii.